Zao ni pamoja na dadangu hapa Mrs. Mdeme, moja kati ya watu ambao naweza nikasema ndoa zao zinagubikwa na changamoto nyingi. Nazungumza naye tuambie vile ambavyo wameshiriki na namna ambavyo anaiona tamthilia ya Dunia. Kwema?
Kwema mzima?
Mambo naenda.
Yeah.
Nikupe pole, nikupe hongera kwa hiki ambacho unapitia.
Nipe pole.
Nikupe pole.
Yeah.
Labda kwa watu ambao wanakutazama muda huu labda hawafahamu jina lako. Mara nyingi tumekuona kwamba tumezoea kuita mkewe Mdeme, Mrs. Mdeme. Hebu waambie jina langu, mimi naitwa fulani.
Mi jina langu naitwa Irene Modest.
Irene Modest.
Yeah.
Mkewe Mdeme.
Mrs. Mdeme.
Mrs. Mdeme. Mdeme kwako ni mume design gani?
Mdeme sio mume mzuri. Yeah, kutokana na matukio ambayo yanaendelea.
Unafahamu lakini ya matukio.
Kwa sasa sifahamu. Lakini sasa kwa sababu ninamjua, najua lazima atafanya hivyo.
Ile ndio ulilazimishwa ama uliingia mwenyewe?
Niliingia mwenyewe.
Kukupenda.
Yeah.
Na ile unayokutana nayo umelizia kabisa.
Nimeridhia. Ndio maana saizi namwangalia tu.
Ile siku ambayo anakuambia kwamba mimi univutii, ulikuwa umetoa kauli fulani hivi kana kwamba ni maneno ambayo yametoka moyoni. Ni kitu ambacho kilisha kutokea kwenye maisha yako ama uliwezaje kuvaa husika design ile? Mtu ambaye amekukataa.
Kwa maisha halisi haijawahi, lakini kwa vile ambavyo yani kuna namna fulani nilivyojisikia alivyotamka yale maneno. Yani nikajikuta yani nimekuja kama kwenye uhalisia. Yani nikasahau kama ninacheza movie kwa sababu unajua yale maneno ni magumu kumwambia mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikujisikia vizuri. Yeah, lakini ndo hivyo, ni movie.
Mtaani vidole vipoje?
Wanafurahia ninavyoigiza, wanapenda sana ya. Sema kuna zile character ambazo ni kwa yani kwa mfano kuna yale maneno ambayo nilikuwa labda nikimtamkia Mdeme na nini, kuna baadhi ya watu nikikutana nao wanasema ah, we dada mbaya, vile ambavyo nilikuwa ninamnyima, si unajua. Walikuwa wanasema ah, we dada mbaya sana, unachana sana mikeka wewe. Ya, kwa ndo hivyo.
Sini gani ambayo ilikukosha zaidi ukikumbuka unasema da, ile nilifanya?
Sini ambayo inanikosha, kuna ile sini ambayo nilicheza na kuna kile kipande ambacho nilikicheza nipo na nimeenda kwa nani? Kwa Jordan.
Jordan Show.
Yeah, pale ambapo Manyanya alinifumania. Wakati yule mama ananitamkia yale maneno kwamba si yani vile Jordan alivyokuwa ananikataa pale. Yani kile kipande nakipenda sana. Yani nakipenda mno.
Kile ambacho umekifanya wewe, kile ambacho umeshiriki kwenye tamthilia ya Dunia, unahisi unaitibu design gani Dunia?
Yani kwa maana
Kwa vile ambavyo umeshiriki usika wako, mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa lakini ndoa ambayo hapati kile anachokitaka, labda hayuko sawa na mumewe, unahisi Dunia inajifunza nini kupitia wewe?
inajifunza kwa sababu kuna kwa design ya ndoa yangu kuna watu wanaishi hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna design ya watu wanaoishi kama ndoa yangu mimi ya mimi na Mdeme. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nawafunza watu. Yaani kuwa mwanamke ambaye hata kama mume wako anakufanyia hivyo vitendo unakuwa na uvumilivu. Yaani pale maisha yamebaki sasa ni mazoea, mnaishi kama mnalea tu mtoto.
Lakini kisha kutokea kwenye maisha yako ya kawaida.
Hapana.
Uhalisia una mahusiano kwa maana umeolewa, una mchumba na mume.
Ndio nimeolewa. Na familia.
Mumeo akitazama yale ambayo unayapitia kwa Mdeme, wewe inakuwaje ndani?
Hamna, anacheka tu tunafurahi basi. Yeah. Kwa sababu sio uhalisia wa maisha ya ndoa yangu. Yeah.
Ile siku ambayo anakuambia nimekumisi, kidogo nipe, ukakataa, baadaye kama unakumkubalia ukakataa. Ilikuwaje pale?
Jamani.
Ukasema wewe uliniambia sikuvutii.
Yani kwa sababu ananimisije na wakati alishaniambia kwamba simvutii. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kama ingekuwa ni uhalisia ningeweza kufanya hivyo. Kwa sababu mtu kama kasha kutamkia maneno humvutii, afu kakosa huko nje ndo anakukumbuka wewe. Yaani anakufanya kama wewe sijui nisemeje yani.
Lakini unampenda mumeo.
Yeah, nampenda.
Afanyeje ili mradi hii ndoa ikae sawa, isiwe na misukosuko, afanyeje?
Sijui, ningekuwa najua kinachoendelea ningeweza kuongea.
Lakini unaenjoy haya ambayo mnapitia?
Mimi si enjoy kwa kweli. Kwa sababu hamna mwanamke ambaye ana enjoy hayo matukio.
Sure.
Yaani kuona mwanaume kama Mdeme, yani kubadilisha kila aina ya wanawake na mwanamke unajua, yani sidhani kama kuna mwanamke wa namna hiyo.
Kitu gani ambacho unakipenda kwake?
Ucheshi wake.
Mambo mengine?
Mcheshi.
Haya mambo mengine hamna.
Anakuambia naenda kuangalia mpira sebuleni pale, kumbe na yake.
Ana yake ya. Kwa hiyo namjua vizuri.
Hatima yenu ni nini sasa? Tumeona kama vile ndoa ya ndogo yako Violet kama imeshakaa sawa hivi. Unarudi nyumbani kwenda kukuta bomu ambalo limetengenezwa na Mdeme, ama still unaendelea kula maisha kwa mdogo wako Vai?
Narudi nyumbani nikaone tifla huko.
Natamani nijue kama kitaenda kutokea nini.
Natamani yani narudi muda si mrefu.
Kuna watu ambao wanakufuataga DM wanakucomment wanakuambia hivi na hivi, wewe unakwambiaje?
Ah, huwaga wanafurahi ninachokifanya. Sana sana DM zinazokuja ni za pongezi na nini basi. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye unafanya kazi nzuri sana lakini hatukuoni sana kwenye kazi zingine kubwa kubwa hizi. Tukisema kazi kubwa tunamaanisha hizi kazi ambazo zinaenda DSTV, zinaenda Azam. Shida nini? Hawaoni kile unachokifanya au kuna kukunjiana fulani hivi?
Ah, no, wakati bado. Mi naamini wakati ukifika nitafika huko ya.
Kuna chochote? Eh? Zungumza basi na mashabiki zako, waambie vile ambavyo unafurahi au vile ambavyo wanapenda ambacho nakifanya kila kukicha.
Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru kwa support yenu. Nashukuru kwa vile ambavyo mnatufuatilia. Tunaomba mzidi kutufuatilia kwa sababu dunia ndo kwanza inaanza. Yaani mwanzo ndo umeanza sasa. Yaani bado, kwa sababu huko mbele mambo ni moto. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri, tunawaahidi mambo mazuri.
Unaenjoy kuona mdogo wako yupo na Manyanya au vile ambavyo walivyo utamani hata ile ndoa iwepo?
Na enjoy. Kwa sababu hata ujio wangu kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kurekebisha ndoa yake, lakini ndo hivyo, kwa sababu mimi na Manyanya tangu mwanzo tulikuwa tupatani, tukashindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo na enjoy ambavyo amerudi kwa mume wake.
Wewe mwenyewe yako anakushinda, unawezaje kurekebisha mwenzako?
Ndo hivyo, na ndo mashabiki wananiambia huyo dada yake Vai ndoa yake imemshinda huko, anakuja kwa mdogo wake atawezaje? Kwa hiyo na enjoy, nafurahia. Naamini hata mimi siku moja Mdeme atanyooka.
Kila la heri.
Haya, asante.
Nafasi zao ni pamoja na dadangu hapa Mrs. Mdeme. Moja kati ya watu ambao naweza nikasema ndoa zao zinagubikwa na changamoto nyingi. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo ameshiriki na namna ambavyo anaiona tamthilia ya Dunia. Kwema?
Kwema, mzima.
Mambo naenda.
Yeah.
Nikupe pole, nikupe hongera kwa hiki ambacho unapitia.
Ah, nipe pole.
Nikupe pole.
Yeah.
Labda kwa watu ambao wanakutazama muda huu labda hawafahamu jina lako. Mara nyingi tumekuona kwamba tumezoea kuita mkewe Mdeme, Mrs. Mdeme. Hebu waambie jina langu, mimi naitwa fulani.
Mimi jina langu naitwa Irene Modest.
Irene Modest.
Yeah.
Mkewe Mdeme.
Mrs. Mdeme.
Mrs. Mdeme. Mdeme kwako ni mume design gani?
Ah, Mdeme sio mume mzuri. Yeah, kutokana na matukio ambayo yanaendelea.
Unafahamu lakini ya matukio.
Kwa sasa sifahamu. Lakini sasa kwa sababu ninamjua, najua lazima atafanya hivyo.
Ile ndio ulilazimishwa ama uliingia mwenyewe?
Niliingia mwenyewe.
Kukupenda.
Yeah.
Na ile unayokutana nayo umelizia kabisa.
Nimeridhia. Ndio maana saizi namwangalia tu.
Ile siku ambayo anakuambia kwamba mimi univutii. Ulikuwa umetoa kauli fulani hivi kana kwamba ni maneno ambayo yametoka moyoni. Ni kitu ambacho kilisha kutokea kwenye maisha yako ama uliwezaje kuvaa husika design ile? Mtu ambaye amekukataa.
Kwa maisha halisi haijawahi, lakini kwa vile ambavyo yani kuna namna fulani nilivyojisikia alivyotamka yale maneno. Yani nikajikuta yani nimekuja kama kwenye uhalisia. Yani nikasahau kama ninacheza movie kwa sababu unajua yale maneno ni magumu kumwambia mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikujisikia vizuri. Yeah, lakini ndo hivyo, ni movie.
Mtaani vidole vipoje?
Wanafurahia ninavyoigiza, wanapenda sana ya. Sema kuna zile character ambazo ni kwa, yani kwa mfano kuna yale maneno ambayo nilikuwa labda nikimtamkia Mdeme na nini, kuna baadhi ya watu nikikutana nao wasema ah, we dada mbaya, vile ambavyo nilikuwa ninamnyima, si unajua. Walikuwa wanasema ah, we dada mbaya sana, una sana.